Tunaelezwa kuwa miaka ya 80 wanyama wa porini walikuwa wanafika mpaka kwenye makazi ya watu, lakini sasa hivi wanyama wamekuwa adimu mpaka tuwafate hifadhi ya taifa ya Burigi Chato.
Nikiri kabisa ni sahihi. Mmoja ya ushahidi mimi ni babu yangu wakati anahamisha zizi pale Murugarama kulikuwa na simba, na wale simba walipelekea kupungua kwa mifugo yake, lakini kadiri tu na wale simba nao walikuwa wanasogea mbali, na miaka hiyo ulikuwa ukienda mbali zaidi, ukivuka tu mto ule Ruvubu ukaanza kutembea upande wa Rulenge kule mpaka Nyakahura, ukazunguka Nyabugombe, yani ilikuwa huwezi kwenda usiku bila kukutana na mnyama mkubwa.
Mm. Mm. Mm.
Wakati mwingine
Lakini sasa hivi tunapita Nyabugombe hatuoni mnyama kabisa.
kilichotokea ni kwamba hapa katikati binadamu walibadilika.
Mm.
Nadhani binadamu walibadilika baada ya matatizo yaliyotokea Rwanda. Wewe mtangazaji, pengine wakati ulikuwa mtoto mdogo, lakini unaweza kuwa umepata historia kwamba nini kilitokea Rwanda miaka 94.
Mm. Ndio.
Sasa kuanzia pale, pamoja na changamoto nyingine, ndipo wanyama wetu walipoanza kutoweka.
Okay.
Lakini ilikuwa ukifunga safari unakwenda Mwanza, ukisafiri usiku, jiandae wakati wote kugonga tembo au nyati.
Kwa maana hiyo ujio wa wakimbizi nchini Tanzania ni kuna shughuli zingine labda pengine ambazo zilipelekea wanyama kuondoka au ni vile kwamba watu wanavyoongezeka wanyama wanasogea?
Hapana, kwa miaka ya 94 si kwamba wanyama walikuwa wanasogea kutokana na idadi ya walikuwa wanapotea kwa sababu watu wameongezeka. Katika binadamu kuna makundi tofauti. Wako binadamu ambao wana nia njema na wako binadamu ambao wana nia mbaya kwa ajili ya kujinufaisha wao. Kilichotokea, kuna kitu wanaita kwa Kiswahili chepesi kwamba uwindaji haramu. Walijitokeza kikundi cha watu wakahamia porini, wakaanza, kwa mfano, walikuwa wanapiga tembo.
Mm.
Wakati huo kulikuwa na biashara haramu ya mawe na tembo.
Mm.
Kwa hiyo ilipelekea pia kupotea kwa tembo. Halafu wengine walikuwa pia wanawinda kiholela bila vibali, kwa sababu mimi mwenyewe ni shahidi, nimewahi kwenda na wenzangu vijana wakati huo, lakini sasa hivi pia ni watu wazima kama mimi, wako hapa Kabanga.
Mm.
Tulikuwa na utaratibu mara moja kwa mwezi tunaenda kuomba kibali, tunakwenda kuwinda wanyama pori.
Na ni wanyama gani ambao labda mlikuwa mkiwawinda kipindi hicho?
Wakati huo wanyama ambao tulikuwa tunapenda kuwala sana ni swala.
Mm.
Yaani ilikuwa ukiondoka hapa saa 12 jioni mpaka inafika saa 5 kuishapata idadi ya wanyama unaowataka
Mm. Na kwa kutumia silaha pia.
kwa kutumia silaha, lakini una kibali, sio kama unaenda kuwinda bila kibali.
Kwa maana hiyo pia una utaalamu wa uwindaji kwa kutumia silaha.
Nilishaachana na hiyo kitu, lakini enzi za ujana tulikuwa tunaona kama ndio hobi kwamba nani kapiga swala wengi leo.
Mm. Mm. Na pengine mkifanya hivyo mlikuwa mnafanya kama biashara au mnakuja tu kitoweo cha nyumbani?
Ilikuwa ni kitoweo cha nyumbani. Maana tulikuwa tunaleta pickup nzima imejaa, tunagawa mlango kwa mlango, ile inayobaki ndio tunagawa na wenyewe.
Okay. Mm. Okay. Na kuna kiasi mlikuwa mnakilipia serikalini kwa ajili ya kufanya hiyo shughuli?
Wakati ule gharama mnyama mmoja ilikuwa hela ndogo sana. Kibali kizima tukienda kwa mara moja kilikuwa kifika hata shilingi 8,000
Mm. Miaka hiyo.
miaka hiyo, lakini tunakula na nyama ambayo ni karibu tani 3.
Mm. Okay. Labda pengine kuna watu ambao walikuwa hawafahamu hayo na wanadhani labda katika awamu iliyopita ya serikali ya JPM ndiye aliyeweka wanyama pale. Hebu waambie kwamba wanyama walikuwepo tokea.
Mimi naomba niwaambie tu watu wanaotusikiliza popote pale, iwe ndani ya nchi au nje ya mipaka, kwamba historia hii sasa hivi imebadilishwa jina, inaitwa Burigi Chato.
Mm.
Lakini lile eneo limepata jina la Burigi kwa sababu ya ziwa, na hili ziwa haliko mbali sana na wilaya ya Ngara.
Mm.
Kwa mfano, naweza nikakuelekeza kama wewe ni mwenyeji, tukianza safari sasa hivi mpaka tufike kwenye ziwa Burigi sio zaidi ya saa 1.5 sasa kutokea wilaya ya Ngara.
Mm. Mm. Kutokea wilaya ya Ngara. Mm.
Lakini pia unaweza ukafika ziwa Burigi kutokea wilaya ya Karagwe. Unaweza ukafika ziwa Burigi kutokea wilaya ya Biharamulo.
Mm.
Unaweza ukafika ziwa Burigi ukitokea Chato au Muleba. Lakini kule kwingine ni mbali, sehemu ambayo ni karibu ni wilaya ya Ngara na wilaya ya Karagwe,
Sio Chato.
sio Chato. Chato ni mbali kufika ziwa Burigi.
Mm.
Lakini sasa hii wakati huo inaitwa hifadhi ya taifa, eneo lake ni kubwa mno.
Mm.
Sina hakika kama sina takwimu kamili, lakini nadhani hili eneo ukiliweka katika vipimo linaweza kuwa kubwa kuliko mbuga ya Serengeti,
Hii hifadhi ya Burigi.
hii hifadhi ya Burigi. Sasa miaka hiyo wanyama waliokuwemo ni wa kila aina. Kwa hiyo narudia tena
Ukitaka simba, swala, wote
kwamba mtazamaji au anayesikiza kipindi hiki aelewe kwamba hawa wanyama sio kwamba wameletwa juzi, walikuwepo, lakini sisi binadamu wenye nia mbaya ndio tuliwafanya wale wanyama wakapungua kule porini.
walikuwepo.
Na pamoja na kuletwa, sio kwamba walikuwa wameisha kabisa, wameletwa ili kuongezea wale wengine waliokuwepo.
Uwindaji haramu.
Lakini pia mimi nishukuru maamuzi yaliyofanyika kuiondoa kwenye hifadhi ya taifa na kuifanya mbuga ya wanyama. Kwa maana kwamba mbuga ya wanyama kwa misingi gani? Mtalii wa ndani au wa nje atafanya ni sehemu ya kwenda kutembelea, kuona vivutio vilivyopo. Mimi binafsi ukiniuliza kwamba unachagua Serengeti au unachagua Burigi, nitakwambia nachagua Burigi. Tofauti kubwa iliyopo kati ya Burigi na Serengeti, Serengeti ni tambarare sana, yaani unaweza ukaona mpaka, kama una uwezo unaweza kuona mpaka kilomita 100 pako wazi.
Pako wazi.
Lakini kiuhalisia hii ambayo sasa hivi inaitwa Burigi Chato, kwanza ina nature za asili nyingi, ukianzia miti, ukianzia milima. Sasa hivi ninavyozungumza na wewe ni kiangazi, lakini ukienda utakuta kuna kijani, kuna ule uoto wa asili ambayo hata ile milima kwa watu wanaoelewa au waliotembea, kwa mfano kama mimi niliyotembea, mtu akiniuliza Ngara ni wapi, nitamwambia Ngara ni Swiss ya Tanzania, kwa sababu yale mazingira unayoona wilaya ya Ngara kuanzia hapa Kabanga ukienda mpaka Rulenge mpaka unaingia kule Nyabugombe, unaenda mbugani huko kupazungumzia, ndio uhalisia unafanana na nchi ya Switzerland.
Okay. Wasili. Okay. Switzerland.
Tofauti iliyopo ni kwamba wenzetu kule wamejenga majengo ya kisasa.
Okay. Kwa maana hiyo tukipata majengo ya kisasa inakuja ile taswira ya Switzerland. Na swala la utalii sasa kwa mkoa huu wa Kagera ukilinganisha na mbuga zingine za wanyama, unadhani tumeshafikia kiwango hicho au bado tunahitaji nguvu zaidi na promotion za kutosha katika mbuga hii ya Burigi Chato?
Cha kwanza tunachokihitaji ni uelewa wa wananchi, waelewe nini tafsiri ya mbuga ya wanyama. Baada ya wananchi kuelewa mbuga ya wanyama tafsiri yake ni nini, sasa watu wajikite kwamba tuna kitu kinaitwa Burigi Chato, ni hifadhi, ni mbuga za wanyama, ni moja ya mbuga za wanyama za taifa la Tanzania.
Tanzania.
Sasa wakishaelewa hayo mambo mawili, waondoe ile dhana ambayo mimi wanaita ni dhana potoshi kwamba Burigi Chato imeundwa kwa manufaa ya mtu mmoja.
Ndio.
Kuna watu ukiwasikiza wanakuambia ile ni kitu ametengeneza marehemu JPM kwa faida yake, lakini marehemu JPM ile Burigi Chato ni kubwa, hata angesema akajenge nyumba ya kuishi kule hawezi kulimaliza ile pori. Kwa hiyo mimi niwaambie watazamaji na wasikilizaji, hususan wananchi wa wilaya Ngara ambako ndo nyumbani, mimi nadhani sasa tuondoe ile dhana ya upotoshaji na tuondoe ile dhana ambayo ni kwa Kiingereza wanasema negative. Tujikite kwenye dhana ambayo ni positive.
Okay.
Tukijikita kwenye dhana ambayo ni positive, tuangalie Burigi Chato kama eneo moja la uwekezaji ndani ya wilaya zetu
Kwa faida ya kila mwana.
kwa faida ya kila kizazi, mimi, wewe na wengine wajao.
Okay. Wajao. Okay. Tukiachana na swala zima la utalii, labda tuje katika
Samahani kwanza, tusiachane na suala la utalii kwanza, kwa sababu nina ujumbe ambao nataka uende kwa wana vijana, hususan vijana, kwa sababu wale wengine ambao umri umeenda ni kwamba wanawatengenezea vijana.
Okay.
Kwa mfano mimi nikisema nawekeza Burigi Chato, ninawaandalia urithi vijana wangu.
Ndio.
Kwa hiyo niwaombe wafanyabiashara wenye uwezo waliangalia ile eneo la Burigi Chato kama sehemu nyingine ya uwekezaji, kama ilivyo Kabanga Nickel. Tofauti ni kwamba ukienda Kabanga Nickel unaenda kuwekeza kwenye madini, lakini huku Burigi Chato unaenda kuwekeza kwenye mali ya asili.
Ambayo haiwezi kupotea.
Tunachokihitaji sasa hivi katika wilaya ya Ngara hususan na wilaya zinazozunguka Burigi Chato ni vivutio vya kumfanya mtalii aweze kufunga safari Ya kwenda kuona kile kilichoko kule, kwa sababu kuwa na wanyama na nature nzuri peke yake haitoshi.
Mm.
Mtalii anataka awe na uhakika kwamba akienda kule atalala wapi, atakula wapi.
Masuala ya hoteli hapo.
Yaani hii sasa watu waigeuze ni fursa, kwa sababu hata Kilimanjaro, Ngorongoro nao walianza kama hivi hivi.
Mm.
Leo kuna watu wawili au mmoja najua wanajenga kule mbugani, lakini itakapofikia mahala sasa tukaanza kuitangaza vizuri Burigi Chato, hizi hoteli hazitatosha.
Ndio. Mm. Itakuwa chache.
Mfano mdogo tu, nadhani mtazamaji au msikilizaji anayesikiliza sasa kipindi hiki, asilimia kubwa wameshakwenda Rwanda.
Mm.
Rwanda wana kitu kinaitwa Akagera Park.
Mm.
Ukienda kule utakuta gorila,
Mhm.
zaidi ya gorila nadhani utakuta baadhi ya ndege, na unaweza ukabahatika ukakuta labda kuna wanyama wawili watatu ambao sasa wale wamehamishwa kwa sababu kule hawakuwahi kuwepo.
Wamepandikizwa. Mm.
Lakini hiyo sehemu ambayo ni ndogo, ambayo wala huwezi kabisa kulinganisha na Burigi Chato, inawaingizia Rwanda watalii wasiopungua milioni 1.5 kwa mwaka.
Mm. Mm.
Sasa na sisi tukitengeneza network nzuri, na hili ni ombi kwa vijana wote wanaotokea Ngara, kama kweli unaipenda Ngara yako leo, angalia ni kwa namna gani tutengeneze mkakati wa pamoja wa kuutangaza utalii ndani ya Burigi Chato.
Mm. Mm.
Na tukitengeneza network nzuri kwa kupitia nchi yetu ya jirani ya Rwanda, wale wale watalii wanaokwenda Rwanda wanaweza wakaongezewa package ya kuja moja kwa moja mpaka Burigi, kwa sababu ni kilomita 200 tu kutoka Burigi Chato mpaka Kigali.
Mm. Kwa sababu ni majirani. Mm. Mm.
Sasa hii fursa vijana ni waombe wasilazie damu.
Mhm.
Hii ya kupanga maduka 30 sehemu moja, itokee mmoja aanzishe travel agent au aanzishe nini wanaita tour guide.
Mm. Mm.
Tuhamie mbugani sasa, kule ndo kuna pesa ambazo ni za kufikia kwa sasa.
Kwa sasa. Ko Mwanangara ambayo uko Ngara, uko nje ya Ngara, ni nafasi yako sasa kwenda kuwekeza katika swala zima la utalii Burigi Chato, hifadhi ambayo kabisa ni kwa ajili yako.